Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, tumerudi kwenu nyinyi kwa mara nyingine, lakini haswa leo tumerudi kwa minajili ya kuzungumza na wafadhili wetu wale ambao walioweza kufadhili ufadhili kama huu mnaouona, kutuchimbia kisima katika senta hii ya mayatima. Tunasema kwamba kwa bahati mbaya ni kuwa kisima chetu hiki au project yetu hii kwa mara ya kwanza twaona kuwa imepata mitihani, ni kuwa imetukua muda mrefu na mpaka sasa kisima hakijaweza kukamilika. Na hii si kwa sababu yetu sisi wala kwa sababu mafundi, bali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mafundi wanajaribu kadri ya uwezo wao kuweza kufika kwenye kina kile ambacho kwamba kitaweza kutuwezesha sisi kupata maji, lakini bado hawajaweza kufika katika zile futi ambazo kwamba haswa zatakiwa wafikie. Kwa hivyo tuweni na subra wafadhili wetu ambao mliweza kufadhili ufadhili kama huu ambao ni wengi, hatuwezi kuwataja majina. Jambo la pili, ndugu zangu watazamaji, hivi sasa hapa kuna changamoto nyingine ambayo si kwa imejitokeza bali iko kutoka na hapo awali, na changamoto yenyewe katika kituo hiki cha mayatima ni kuwa roof inavuja, bimaana wakati wa mvua watoto wetu hawa hawana mahali pa kukaa, yani pa kustakriri, yani kutulia, ni kuwa mvua huwa ikiwapiga. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ni kama tunavyosema kila siku, itakuwa si haki mayatima wale ambao wameweza kuwakosa mama zao wao watakuwa katika hali kama hii na ilhali sisi watoto wetu wako katika hali mzuri, hatuwezi kuwaacha mahali ambapo kwamba pavuja, mahali ambapo kwamba wapigwa na mvua, wapigwa na jua. Lakini kama unavyoona markazi yetu kama hii ya mayatima inavuja. Kwa hivyo tuwaomba wafadhili mjitokeze ili muweze kulitatua tatizo kama hili. Na quotation ya kuweza kuweka mabamba na kuweza kukamilisha yani mradi kama huu ili kusivuje tena ni shilingi 316,000. Mimi nina imani ataweza kujitokeza mtu mmoja tu aje amalize hii maneno. Na nikisema hivi siamaanishi ya kwamba wale watu kama mimi wenye pesa ndogo ndogo wasichangie, la, lakini nasema kwa vile kuwa ni jambo ambalo kwamba twalihitajia likamilishwe kwa haraka, kwa sababu hawa ni mayatima na hawana watu, watu ni nyinyi. Na kwa vile kuwa kuna vuja na ikinyesha mvua wanapata taabu, basi bila shaka nitahitaji mimi yani lifanyike ile jambo kwa haraka haraka, hata kama ni kujitokeza mfadhili mmoja aweze kumaliza hii maneno, tutafurahi zaidi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mimi nimerudi tena kama msimamizi wa watoto hapa Swabur Orphanage. Yes, kisima kama mlivyoelezewa kwamba kisima kina matatizo kidogo, tumechelewa kupata maji, but najua kiko kwenye process, tutapata maji. Kwa hivi sasa shida yetu kubwa ni kwamba nyumba yetu inavuja na inavuja sehemu kubwa mpaka watoto usiku, mvua ikinyesha kama usiku wanashindwa sehemu ya kulala, inabidi vitanda vigurishwe viletwe huku vije huku. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nitarudi tena kusema kwamba tunaomba kama watu watajitokeza, mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kusaidia watoto tutashukuru sana.
Na jambo lingine watazamaji wapendwa, ni kuhusu deni ambayo kwamba wanaodaiwa wasimamizi wa shule kama hii, kwa vile kuwa kutoka kisima kikatike katika skuli kama hii au shule kama hii, basi wanachukua maji kutoka msikitini. Kuna msikiti wa karibu hapa, wanachukua maji katika msikiti kama huo, lakini hivi sasa deni imekuwa kubwa. Tukisema hivyo tunamaanisha deni imefika shilingi 3,000. Kwa hivyo wanadaiwa 3,000 kwa vile kuwa kisima hakijakamilika hiki, na hapo mahali wanapochukua maji wanahitaji, na hatuwalaumu watu wa msikiti yani kutaka yani pesa zao kama hizi, kwa sababu wao pia wana changamoto. Kama ninavyosema, kila mahali tunapokwenda changamoto zinazidi kujitokeza. Kwa hivyo tutawaomba watazamaji wapendwa, hizi 3,000 muweze kuzilipa, na zile ambazo kwamba zitakazo kuongezeka mpaka kisima kitakapokamilika, basi akijitokeza mtu akisimamia yani bili kama hiyo, tutafurahi. Itakuwa tumeondolea deni wasimamizi wa shule kama hii, lakini pia tutakuwa tumeweza yani kusukuma mbele msikiti huu ambao kwamba tutachukua maji kutoka kwa msikiti kama huo. Jazakumullah khair.
Kama alivyosema, msikitini tunachukua maji mengi sana kwa siku kwa sababu ya kazi za hapa kwenye kituo. Kuna kuoga, kufua, kupika, kutawadha.
So mwisho wa siku huwa tuko na deni. Kila siku tuna mtu ambaye tumemwajiri, maanake watoto hawawezi, ambaye hutoka kuanzia hapa kwenye center mpaka kwenye msikiti ambao uko karibu na sisi kuchukua maji. Si maji kidogo tunayoteka. Na mwisho wa siku mpaka huyu bwana anayeteka maji tumlipe, na kule nako maji yapandishwa na umeme pia tuwalipe. Sasa tuwaomba mpaka kisima chetu kikiwa tayari, mtuunge mkono, mtushikilie ili na sisi watoto wetu wasiweze kupata tabu. Shukran.
Na pia twawashukuru mahawatu wetu wa kutoka Dubai ambao waliweza kunitumia shilingi 6,000 kwa minajili ya kuwaletea maji ya kunywa ya mineral water vijana wetu kama hawa au mayatima wetu kama hawa. Ya mineral water.
Yale ya mineral water ni ile pipa ambalo niliona hapa mlangoni. Alafu hayo mengine ya kila siku ya kuingia jikoni, machooni, yani ya kutumika kwa nyumba kwa ujumla.
Okay, sawa. Kwa hivyo tukisema hivi tuamaanisha ya kwamba haya maji ambayo kwamba yaliyosimamiwa na mahawati wetu wa kutoka Dubai ambao kwamba wakatumia shilingi 6,000, haya ni maji ambayo kwamba wanatumia kwa minajili ya kunywa, na haya maji ambayo kwamba wanachukua kwenye msikiti kama nilivyosema ni maji mingi, huwa wanayatumia katika matumizi ya kawaida, matumizi ya kufulia, kuoshea vyombo, kuogea. Na ndipo inshallah kisima chetu kikiwa tayari itakuwa haina haja tena ya kuchukua maji kama hayo kwenye msikiti kama huo. Na msikiti kama huo hivi sasa tunaelewa kwamba umepata mtihani kiasi fulani, kwa sababu huyu ndugu yetu aliyofariki juzi katika accident ambayo kwamba tuliona hivi majuzi, hata Dr. Islam akaweza kupata majeraha au akaweza kupata accident naye. Twaona kuwa bwana kama yule amefariki na ndiye alikuwa akisimamia msikiti kama huo. Hivi sasa yeye hayuko, ingawa najua kutakuwa na mikakati ya kuweza kuendeleza kupitia familia yake, lakini ala kuli hali ni kuwa tayari umepata mitihani. Kwa hivyo twaomba ile deni ilipo kwa msikiti kama huo. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.